Naitwa Pastor Abiel Meshack Mhini, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mwenge Christian Center. Ninayo machache ya kuzungumza, lakini la kwanza kabisa ni shukrani. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki ya watoto ambayo siku hii ya leo imefikia kilele chake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wetu wa kanisa la nchi. Uongozi wa kanisa la nchi umekuwa na utaratibu wa kuandaa kila idara kuwa na wiki yake kwa mwaka, na tunaona jinsi ambavyo mambo mengi yanafanyika kupitia sikukuu ambazo zimeandaliwa kwa kila idara kwa mwaka mzima. Idara ya watoto ni idara nyeti. Sisi sote tulikuwa watoto hata kabla hatujawa watu wazima. Sasa Bwana ametuokoa kipindi hiki, tuna watoto, tuna wajukuu tunaowalea, lakini bado himizo ni kwamba tuwalee watoto katika njia ipasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Tunaamini ya kwamba kupitia sikukuu hii yako mengi ambayo makanisa mbalimbali watakuwa wanajifunza, na hasa sisi kama wachungaji katika makanisa ya mahali pamoja, na pia vile vile walimu wanaohusika na watoto kuwalea, na wazazi pia huko majumbani. Msisitizo mkubwa ukiwa ni kuwalea watoto. Kuwalea lakini katika njia gani? Kuwalea katika njia ipasayo ambayo tunaamini ya kwamba hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwa upande wetu hapa Mwenge tumeadhimisha vizuri kadiri tulivyoona sisi wenyewe kwamba tangu mwanzo wa wiki hata kufikia mwisho wa wiki hii, leo ni kilele, tumeona kazi njema ikifanyika mahali hapa. Tumeona matukio mengi na mipango mbalimbali ambayo imeandaliwa na viongozi wa kanisa la watoto. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo ambaye ametuwezesha. Lakini nisisitize jambo moja muhimu ambalo hili ni kwa kila mzazi, kwamba watoto wanafuata mfano wa imani za wazazi wao. Sisi ni wazazi, imani tulio nayo ndiyo hiyo tuivushe iingie kwa watoto, na kupitia Roho Mtakatifu imani hii ipate kujengeka katika fahamu zao, ili wakikua wakue katika kicho cha Bwana. Kila mzazi sasa analo jukumu la kuhakikisha ya kwamba watoto wanafundishwa neno, ibada za nyumbani, lakini pia vile vile kuwajenga katika misingi ya kuwashuhudia na watoto wenzao wengine nao wamjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ibada ambazo zitakuwa ni za baraka sana ni zile ambazo zinaingizwa kwenye vitendo katika kushuhudia. Hawa watoto wanakutana na watu wengi kule wanakosoma, wanakutana na wanafunzi wenzao mbalimbali. Lakini je, wanafunzi hao ni kweli kwamba wote wanamjua Yesu? Hapana, wachache wanamjua Yesu, lakini walio wengi bado. Kwa hiyo agizo kuu moja kwa moja lazima tuweze kuwavika watoto, nao watoto katika malika yao waweze kuendeleza kuhubiri habari njema. Tunapoona katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, kuna mengi ambayo Bwana Yesu aliagiza, na tunaamini ya kwamba kupitia agizo la Bwana Yesu sisi tunavyolipokea, tunaanzia Yerusalemu, tunakwenda Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini bado tuna injili ya kuvuka hata nje ya mipaka yetu. Cross cultural missions ni jukumu ambalo pia tumepewa ulimwenguni mote. Kwa hiyo tunavuka hata nje ya Tanzania, maana ni ulimwenguni mote tukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Watoto tukiwapa mkazo na msisitizo katika eneo hili, bila shaka watakuwa nao ni washuhudiaji wazuri huko shuleni waliko na katika mitaa wanayoishi. Marafiki zao watajua Yesu ni nani, watafahamu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Katika hayo tunaona ni msisitizo mkubwa kwetu sisi wazazi, mahali popote Tutakapokuwa. Tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kusema sikukuu hii ya watoto basi itupe na sisi wazazi muhimizo wa kuweza pia kuwaleta watu kwa Yesu. Tukiwa na tracts zetu, tukatoka mitaani, tukatangaza jina la Yesu kule makazini tuliko, katika ofisi mbalimbali, sehemu za biashara, tukiingia sokoni na mahala pengine pote, tunaiona kwamba hii ndio njia nyepesi isiyo na gharama kubwa katika kuwaleta watu kwa Yesu. Tunaamini ya kwamba andiko lile la kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 9 na mstari wa 4 kwamba sasa ni wakati wa kuhubiri Injili, wakati ambapo mwanga nuru ingalipo, giza litakapoingia hatutaweza. Lakini tunaamini katika kipindi hiki cha nuru, basi kila mmoja mwenye kuzingatia atasimamia kuwaleta watu kwa Yesu. Injili ni habari njema.
Naitwa Neema Mumgamba, ni mchungaji wa watoto hapa kanisani Mwenge TAG. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Imekuwa ni siku nzuri ya kuhitimisha wiki yetu hii ya watoto. Imekuwa ni wiki ya baraka sana sana. Tumemwona Mungu katika uaminifu wake. Tumeanza wiki hii kwa mafundisho sisi na watoto ya mazoezi ya mistari ya maneno ya Mungu. Tumekuwa na matukio muhimu mbalimbali. Tulianza na matukio ya kwenda kuwatembelea wagonjwa. Kuna watu ambao wana changamoto za magonjwa. Siku ya Jumanne tukawa tumewatembelea, ilikuwa ni vizuri sana. Unajua watoto wanajifunza kwa matendo kuwajali wengine wenye shida. Kwa hiyo ilikuwa ni katika matukio ambayo tumeyafanya katika wiki hii. Tukio lingine lilikuwa ni semina ya siku moja lakini nzuri sana kuhusu uinjilisti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina ile. Watoto walituhudumia vizuri sana. Waliweza kutuambia nini maana ya uinjilisti. Wakatuhimiza sisi kama wazazi, sisi kama watumishi kwamba jukumu letu sisi kama Wakristo ni kumtangaza Yesu. Kama ambavyo Yesu ametoa ile agizo kuu kwamba tukamtangaze Yesu katika ulimwengu wote, tukiwafanya mataifa wamjue Yesu, na kishamjua Yesu wawe wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa ndio ujumbe mkubwa katika wiki ya watoto. Mimi kama mchungaji wa watoto nafurahia sana ujumbe huo.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kuweza kufanikisha kufika kilele cha sikukuu hii. Actually tulianza na wiki ya watoto siku ya Jumatatu. Tulikuwa na program mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwatembelea watu wagonjwa na wenye shida maalum. Ratiba yetu ilikuwa imeanza Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo ndani ya hizo siku tulikuwa tuna semina ya uinjilisti na tulikuwa na siku maalum ya maombi kwa kanisa pamoja na watoto.
Sawa, na leo ilikuwaje leo siku, mwitikio wa watoto ukoje, ushirikiano wa wazazi na vitu vingine?
Kwanza niseme kwa habari ya uamsho. Mwaka huu nimeona ni mwaka wa tofauti kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa kuanzia siku ya kwanza tulivyotangaza mazoezi ndani ya watoto, wazazi na kwa kanisa. Tumeona watoto wakija kwa wingi, yani unaona watoto wanakuja kwa wingi, nikagundua kabisa moto wa uamsho unatembea ndani ya kanisa na ndani ya watoto. Na pia wazazi wamekuwa na mwamko mkubwa tofauti na miaka mingine. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa katikati yetu akitufanikisha kupitia wazazi pamoja na watoto. Tumefanikisha kufanya vitu vyote kama tulivyokuwa tumekubaliana, malengo yetu yote ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa habari ya sikukuu, tumemwona Mungu. Pia ibada ya leo, ibada ya kwanza imehudumiwa na watoto wenyewe, watoto wamehubiri, watoto wameimba praise kama ambavyo shughuli za kikanisa huwa zinafanyika, ndivyo ambavyo na sisi tumeweza kuzifanya, na tumezifanya katika wingu la Roho Mtakatifu. Tumeona Mungu akituhudumia katika ibada ya kwanza, unabii umetokea kwa habari ya kumtumikia Mungu according ujumbe wetu wa mwaka huu, ambapo imetupasa kufanya kazi ya Mungu kama ambavyo Mungu ametaka tuifanye kwa wakati na majira kabla usiku haujaja.